Karibu mtazamaji wangu wa Nyanga TV Online, nakukaribisha katika kipindi cha kupendwa, katika kipindi hichi cha Super Women, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji wangu wa kuweza kuwajua wachoraji, washonaji, lakini pia wasusi na pia wapambaji wa maharusi. Kipindi hichi kinawashirikisha wanawake ambao wanaweza kujishughulisha na masuala mbalimbali, lakini leo nimeweza kukutana na mwanadada huyu ambaye atajitambulisha jina lake, lakini pia na kazi anayoweza kujishughulisha.
Mimi jina langu Zuena Haji na kazi yangu ni ufundi wa kushona.
Aya, Bi Zuena, naomba utuelezee historia yako fupi tangu ulipoanza kuanzia kazi hii ya ufundi mpaka kufikia sasa hivi.
Historia yangu fupi, nimeanza kushona mwaka 2019 mpaka leo 2021.
Labda kazi yako hii ulishauriwa na mtu kuweza kuanza kushona au wewe mwenyewe tu ulikuwa una hamu na una idea ya kushona?
Sijashauriwa na mtu, ni mwenyewe tu nilikuwa na hamu na idea nayo na ni fani. Mungu kanijalia ni fani yangu.
Na vipi katika masuala labda ya uingiaji wa kutaka mtu anapotaka kuanza kuja kuleta nguo yake kutaka kushonea, labda kuna kiasi chochote ambacho mtu lazima aanzie na kiasi fulani au labda itategemea na mshono?
Mtu akileta nguo haanzii kama kiasi fulani, analeta nguo yake, anakwambia nataka unishonee mshono fulani, unamshonea mpaka anapokuja kuichukua imemaliza, ndo analipa.
Na kwa upande wa changamoto zako ambazo unapitia ni zipi?
Changamoto zangu ninazopitia, ukishazishona nguo wenyewe hizo nguo hawaji kuchukua, nyingine zinakaa miezi 6, nyingine zinakaa mwaka, wengine hawalipi. Atakuja atakwambia nipe mpaka kesho, akesha hapiti tena.
Na labda kwa hawa ambao nguo zao hawaji kuzichukua, kiupande wako wewe unachukua hatua gani? Kwa sababu kile ni kitu cha mtu na kitu cha mtu ni dhamana. Kiupande wako wewe unafanyaje kuhakikisha labda pengine zile nguo ukawakabidhisha wenye wao, au labda ukachukua hatua nyingine yoyote?
Siwakabidhishe, kwa sababu kuwakabidhisha ndo kabisa hawapiti. Zinakaa hapa mpaka wanapofikia muda wao wanaotaka kuja kuchukua, ndo anakuja kuchukua na wapa nguo zao.
Kwa siku labda una uwezo wa kushona nguo ngapi?
Kwa siku naweza kushona kama nguo nne, lakini hizo nguo nne uzitayarishe kabisa, ukate kabisa. Ukishakata kabisa unaweza kushona nguo nne, lakini kwa hujazikata, umekata leo, maana kukata ndo kazi kuliko kushona. Maana kukata, uitayarishe, uikate, ujue shingo, ujue mkono, ujue kila kitu. Lakini ukishaikata tu unakata raha nini, unashona tu.
Na kuna utofauti gani wa nguo za kitoto na nguo za watu wazima katika ushonaji?
Tofauti ipo. Nguo za kitoto zina kazi zaidi, maana nguo za kitoto tegemea mishono, tie oya, marinda, kifua. Lakini nguo za watu wazima saa nyingine inakuwa simple tu, anakuambia nitolee shepu na mikono na shingo, au nishone dira au kijora basi.
Na kwa upande wa fedha inakuwa nguo za watu wazima na watoto ziko sawasawa ama inakuwa tofauti?
Tofauti. Za watoto 10,000 kwa mie ninakoshona mie, za watoto 10,000. Za watu wazima kama dira shilingi 5,000. Dira lenye mishono 7,000, kanzu 10,000.
Okay. Na kwa upande wa mafanikio ambayo uliweza kuyapata tangu ulipoanza kushona hadi sasa?
Nashukuru alhamdulillah, mafanikio napata kula yangu namhudumikia na mwanangu, nashukuru.
Kwa mpaka sasa kiupande wako umeweza kuwafundisha wanafunzi wangapi ambao katika tasnia hii ya ushonaji?
Mpaka sasa nimewafundisha wanafunzi watatu, lakini hao wanafunzi watatu hawajaishia mwisho. Wengine wameenda zao kusoma tena wameacha. Mmoja kenda zake kutafuta kazi kwengine hawajamaliza.
Na una kiingilio chochote ambacho wanapotaka kuja kujifunza labda unawatoza?
Kiingilio nawatonza 50.
Labda kiupande wako mtu pengine anataka kukutafuta kwa ajili ya kuweza kutaka kuja kushonewa nguo zake, ungeweza labda kuwapatia namba zako?
Haya, naweza kuwapatia namba zangu. Niko katika eneo la Amani, jimbo la Amani. Namba zangu 0772190048.
Na unatoa wito gani kwa wanawake wenzako ambao hawajishughulishi na kazi hizi? Wengine wapo nyumbani wanasema hakuna kazi, wakati kazi zipo tele za kuweza kujishughulisha na kupata mahitaji yao ya kila siku.
Natoa wito wasikae nyumbani tu, waende kwenye ufundi wakajishughulishe, wafundishwe. Si kazi ngumu, ni rahisi tu.
Asante. Nikushukuru wewe mtazamaji wangu wa kuweza kuangalia kipindi chako hichi. Basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uweze kuangalia video zetu ambazo zinajiri katika channel yako hii ya Nyanga TV Online. Kwa heri.